Shamla shamla za kumpokea mwenyekiti wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Shaban Itutu alipotua jijini Mwanza kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kurithi mikoba ya Hamad Rashid aliyemaliza muda wake. Shamla shamla hizo zikaambatana na mkutano wa hadhara ambapo Itutu amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Wito wangu wa kujitokeza watu kwenda kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ni muhimu sana, kwa sababu wasipokwenda kujiandikisha watakosa haki ya msingi ya kupiga kura. Na ukiangalia kwamba ili umpate kiongozi unayemtaka lazima umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa wito wangu wananchi wote wakajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na bahati mbaya hili daftari huwa lina deadline, na nafikiri mpaka sasa hivi deadline ilishafika baada ya ule muda kuwa umepita. Tunaomba serikali waongeze muda, wananchi wajiandikishe kwa wingi wapate haki ya kupiga kura muhula unaofuata. Sisi kwetu ni kwamba tunaona kama Chama cha Mapinduzi kimeshapotea njia, kwa tunawataka wajiandikishe kwa wingi ili waende watupigie sisi kura chama cha ADC tuweze kushinda, tuweze kusaidia nchi hii. Kama haya masuala tunayosema ya kodi na nini, na tukawapunguzia mzigo wa maisha wananchi wetu. Sisi tunawahitaji sana wananchi, na ndio maana umeona hapa mafuriko ya kuchukua kadi yamekuwa makubwa sana. Kwa tunawahitaji sana wananchi watuunge mkono, kwa sababu nimewaeleza mwanzoni huko kwamba vyama vilivyokuwa vimetangulia mwaka 92 ilikuwa ni Sera Mageuzi kwa ni chama kikubwa, ikaja Kafu ni chama kikubwa, kikaja chama cha Chadema ni chama kikubwa, lakini vyama vyote hivi vimekosa mbinu ya kuitoa CCM. Sasa ADC imekuja na mwarobaini wa kuitoa CCM. Ndio maana tunaomba wana Chadema, wana NCCR Mageuzi, wana Kafu, wana TLP watuunge mkono ADC tuweze kuitoa CCM, kwa sababu tumekuja na mbinu mpya. Mikakati tunayo kwa sababu tuna viongozi nchi nzima na tumeshaianza.
Kisha wananchi wa eneo la Kiseke A ulipofanyika mkutano huo wa hadhara, nao wakafunguka nia yao kushiriki katika uchaguzi huo.
Jina naitwa Gloria Jekonia, ni mkazi wa Kiseke, mtaa Kabambo. Kiukweli nashukuru sana, tumepata ADC mwenyekiti mpya. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ila sisi tunachokihitaji ni maendeleo yaliyo sahihi na sio bora kiongozi. Tunahitaji kiongozi aliye bora na kutuletea maendeleo katika jamii.
Na wito wako ni upi pengine?
Na wakaribisha akina mama wote na wanaume wote kwa ujumla waweze kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura, ila wamchague kiongozi aliye sahihi na sio bora kiongozi. Wito wangu ni huo.
Hapa kumsikiliza mwenyekiti wa chama cha ADC, na karibuni wote tumsikiliza, amezungumza vizuri, na nilikuwa naomba kama waandishi wa habari hizi habari mzifikishe kwamba tumepata kiongozi ambaye anaweza kututoa nafasi moja namna nyingine, kwamba ni kiongozi bora, anapenda maendeleo ya wananchi, anapenda kusaidia watu wasiojiweza, anapenda kutatua migogoro ambayo iko serikalini imeshindikana. Ni mtu ambaye ana uwezo. Nilikuwa naomba tumuunge mkono kama wanajamii na wa raia wote ambao tunajitambua na kujua mabaya, mema na mazuri. Ni mtu ambaye anaweza katuvusha katika nchi ya ahadi. Vijana, na washauri vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi, kwa sababu bila sisi hatuwezi kufanya mabadiliko, bila sisi hatuwezi tukafanya mambo mazuri yakatokea. Kwa tujitahidi tukawachague viongozi bora na wenye uthubutu na wanaoweza kutekeleza yale tutakayowaagiza kama raia na wananchi.